Kitabu kile cha Waefeso mlango ule wa 3 mstari wa 20 anasema, tukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko tuombavyo au tuwazavyo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Kuna nguvu inatenda kazi ndani yetu. Kuna nguvu inatenda kazi ndani yetu. Na unaposoma maandiko, watu wote ambao walifanya vitu vikubwa huku duniani, walifanya vitu vikubwa vya kukumbukwa, hawa watu wote ukiwasoma ni kwamba walifanya chini ya mwavuli wa neema. Anasema tukuzwe yeye afanyaye mambo makubwa kuliko tunavyowaza ndani mwetu, kwa kadri ya nguvu inayofanya kazi ndani mwetu. Ni kwa neema. Ukisoma habari za Yusufu, Yusufu hakupata malezi mazuri ya kimaono. Alikuwa na maono, lakini alikuwa kwenye familia ambayo haikuweza kumlea kimaono. Lakini huyu mtu kwa neema ya Mungu iliyokuweko juu yake, huyu mtu akang'ara, akawa kiongozi ndani ya nchi ya Misri kabisa. Akastawi kwenye jangwa. Kwa nini? Neema ya Mungu ilikuweko juu yake. Ukisoma anakueleza wazi kama mkono wa Mungu ulitembea pamoja naye. Tafsiri yake nini? Neema ya Mungu inaweza kukung'arisha kwenye giza. Neema ya Mungu inaweza kukulisha kwenye wakati wa ujangwa. Neema ya Mungu inaweza kukuhifadhi wakati wa hatari. Neema ya Mungu inaweza kukufanya utembee mahala ambako usingeweza kutembea.